Bwana, wakati mwingine tena tunazungumza michezo. Mimi ni Teddy Tino, niko na shabiki na mwanachama wa Young Africans maarufu kama Lina Yanga. Nataka tuzungumze kuhusiana na klabu yake na vitu vingine vingi. Lina, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, ungenisalimia bonjour, somo, ça va bien, li probleme, se vemperense.
Bonjour, ça va?
Aha.
Naelewa kwa nini, nimeshakuelewa.
Nielewa.
Nimeshakuelewa. Mkongomani.
Yes, Mkongomani naingia natoka upakome fulani.
Na brichi fulani hivi.
Brichi fulani nakuwa Mcote d'Ivoire kwa ndani, kwa kidogo nakuwa Mkongo.
Mambo ya Kikongo. Unatuvuruga. Kote kote kwako huko.
Yes, but all in all, let's focus on my team. Hii ndo nimeamua sasa. My away team.
Bila shaka mechi ya kesho tutakuwa tunaisubiri sana.
Unfortunately enough, with the match I'm waiting in high conscious, I'm just waiting for it. Yani I can't wait. Mimi almost I can say nina marafiki wengi wa Kongo. Yani almost marafiki zangu wachezaji wengi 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 ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo I have the bond. Kwa hiyo I should support, I should be priority. It should be priority on my side this team, and hope we are going to do good things.
Mbele ya Argentina.
Mbele ya Argentina au Portugal? Ni Portugal, yeah.
Ya Portugal.
Unfortunately enough, we are going to show wonders. Wonders never end. Nani alitegemea kwamba Brazil itakuwa namna fulani? But wonders never end. We are going to show wonders. Sisi kama Wakongo, pale unapigiwa na ni mayanga. Selebe pale. Awe palipupa huyo. Nitakuua. Nitakuua.
Mbona utanimaliza?
Ah, okay.
Sawa, tuachane na hilo. Hiyo ni kombe la dunia, tumeanza kuchagiza kidogo na tumesha kujua kwa upande gani bila shaka. Turejee kwa Young Africans. Dakika muda mchache uliopita tumeona taarifa mechi yenu na Azam FC ya ligi inaenda Zanzibar. Unazungumziaje? Zanzibar ni sehemu rafiki, maana safari hii Simba Zanzibar, Azam tena, na mechi ya kwanza ilikuwa Zanzibar, mnarejea tena sasa hivi Zanzibar.
Yani badly enough tumeomba, maombi yetu yalikuwa tu mechi iwe back to back pale CCM Kirumba, but unfortunately enough isivyo bahati imekataliwa. Kwa hiyo sasa tumerudishwa tena Zanzibar New Amaan Complex. Kwa hiyo tuna kibarua kizito. Kesho kutwa tunacheza tarehe 17. After that we are playing tarehe 21 na Azam.
Nakutana tena.
Baada ya hapo tena tunakutana na huyo huyo Azam. Wangeturahisishia, it could be yani ilikuwa aina a value, yani ilikuwa aina yani kuumiza kichwa sana.
Maana sana kupeleka Zanzibar.
Wange kupeleka Zanzibar, ombi letu tu wangelikubali, yani ingerahisisha vyema, yani ingetutia uwepesi, but wanataka tu, hizo ni propaganda za kuikosesha Yanga ubingwa, but dua la mwewe alimpati kuku.
Dua la kuku
Whenever dua la mwewe alimpati kuku.
vice versa.
Vice versa is true. Kwa hiyo watafanya propaganda zote, but sisi it won't undermine us to being the champions.
Lakini kwani kupeleka mechi Zanzibar ni propaganda bwana?
It was like that before. Kumbuka kuna fatigue hapa katikati. When speaking of fatigue, lazima wachezaji watachoka. Huwezi kusafiri back to back. Aya, just a simple calculations. Tunasafiri tarehe 17 tunacheza Arusha. After Arusha we are going CCM Kirumba. From Arusha to Zanzibar.
Mwanza, Zanzibar.
Yani you are coming Dar es Salaam first and then to, yani unaona ruti ilivyo kubwa sana, yani it's hapo katikati lazima yani wachezaji watakuwa na fatigue. Tuombe Mungu tusipate majeraha, maana tukipata majeraha ni kitu ambacho kitaturudisha nyuma sana. Ukiachana na hizi safari, yani kitaturudisha nyuma sana. Ndio kitu ambacho tunabidi tuombe sisi kama Young Africans, inabidi tupige dua sana wachezaji wetu wasiumie, yani kusiwepo na injury ya aina yoyote.
Kwa nini tu pale CCM Kirumba, kwa nini sio pale Azam Complex?
Azam Complex. Azam Complex, I don't know what they thought. Huwezi kuamlia TFF. TFF wakishapanga jambo lao bwana. Unless ingekuwa timu nyingine wangeikubalia, but not Yanga. Wangeikubalia kwamba sisi ni wenyeji.
Lakini nyinyi si ndio wenyeji?
Wenyeji CCM Kirumba, kumbuka it's CRDB.
Ni CRDB kwenye ligi.
Kwenye ligi mechi wa Azam ndo wenyeji.
Sisi tushacheza nao, I think.
Ya, ndio.
Ya Azam ndo wenyeji. Sijui kwa nini hawajaamua kuiweka Chamazi mechi, I don't know. Ni mambo ni mengi kwenye hizi timu, labda wanataka wapate mapato makubwa, sijui. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Let's call a spade a spade, but what we are focusing sisi lazima mechi, kila mechi ni finali. Every match we want it indeed, in deep, in outside. We need it. Yeah.
Mnazihitaji sana.
Tunazihitaji kwa sababu ubingwa msimu huu, ila sema mimi naona ni kawaida msimu huu ubingwa haujawa mgumu sana. Unakumbuka ilikuwa sisi msimu jana tushinde, tunashinda mbele ya Simba ndo tuwe mabingwa. Kwa hiyo hii tumeshamalizana na Simba. Kwa hiyo hizi timu zozote we can do anything. Timu kubwa lazima show up kama timu kubwa.
Mechi ambazo zimesalia, mechi nadhani pia ulitazama vizuri mechi yenu na Mashujaa juzi mlivyocheza na mechi zilizobaki.
Yani it was umenikumbusha. Umenikumbusha, mimi nashangaa. Yes, tumeshinda, we scored, we won, lakini mechi haikuwa na mvuto. Tuseme ukweli, tusiwe wa binafsi. Mechi haikuwa na mvuto. Yaani mimi nimeangalia Yanga pale, yani nimeangalia dakika zote from dakika ya kwanza until ya 90, lakini mechi haikuwa na mvuto. Tumeshinda ndio, lakini mechi it was not it had no intensity ambayo ninaijua kwa Yanga. Lakini wote the main sasa hivi tuna focus na kupata point. Hatu focus na kiwango kiwe kizuri, kiwe kibaya. No, what we are aiming is to acquire the points.
Kwa namna ambavyo mlicheza juzi na mkakutana na timu kama Azam mfano kesho kutwa, umeoni kama inaweza kuwa inaweza ikafanya ugumu sana nyie kupata alama tatu?
Azam nishasemaga waga ni familia wale. Wanawakaziaga Simba. I say it day and night. Azam wanawakaziaga Simba sana. They not do anything for Yanga. Yaani utaona tutakapokuwa tunapiga mpira, tucheze ovyo tutawafunga, tucheze vizuri tutawafunga. Wewe utaona. Mimi si ndo nakwambia ile
Kwa hiyo mechi zote hizi mbili kwenu za kawaida,
za kawaida. Yaani sisi hapa yani alama mkononi tunaenda nazo.
Kirumba na Mwanza.
Na Kirumba na Mwanza.
Mbona mnajiamini hivyo wakati unafahamu pia Azam waga wanawapa game tough, game tough sana?
Wanatupa game tough, lakini ukiangalia amekuwa underdog back to back. Tumemscore mechi zote tulizokutana naye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tupo kwa Azam tumejiweka kwenye position ambayo ni nzuri sana.
Lakini msimu huu amewaotea wotea.
Ametuotea lakini sio kivi.
Simba na Yanga anasema kaziotea zote.
Sio kivile kama kwa Simba. Sisi yani mimi nakwambia trust me Teddy, utakuja kuniambia kwamba Simba kweli nimeamini Azam wanawakaziaga Simba. Sisi hatuna mechi ngumu na Azam. Sisi ya mechi ambayo tunategemea iwe ngumu ni timu hizi ndogo.
Utakuja hapa baada ya mechi.
Unaweza ukakuta JKT na tukazia au TRA, ndio mechi zilizobaki mbili.
TRA sasa hivi imekuwa kawaida, JKT mwembe wa uani ule. Kiwango kimeshuka.
Sio mwembe wa uani, yani ndo unashangaa, yani ndo timu hizo. Wewe ulitegemea Dodoma Jiji ingetuharibia siku yetu? Hapana, ndo unategemea hizo timu ndo unakuta yani zinatuharibia. Unamtegemea Azam, unamwekea efforts kubwa, lakini si anayekuangusha. Anayekuja kukuangusha ni mtoto mdogo sana ambaye bado hata hajamaliza kunyonya ziwa la mama yake.
Na huyu Dodoma tulikuwa tunaambiwa ni familia bwana. Sio hata ilikuwaje ile siku.
Sio familia wana, wale sio familia bwana.
Kwa sababu waliwafunga.
Aliyekuambia huyo alikudanganya. But it happens in football. Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji it was supposed to be.
Surprise ilikuwa.
Ilikuwa ni surprise sana, tulikaa kitete sana, but ndo mpira bwana. Usifungwe wewe nani.
Bwana. Endelea.
Ila kuna wachezaji naona kama kibarua chao kinaenda kuwa kama cha Lada Chasambi na Kevin Kijili.
Kwa nini?
Wewe ushaona tangia wachome Kevin Kijili, ulimuonaga? Lada Chasambi alivyochomaga ile sivyo, ulimuona au kumuona?
Si uko pale Mbweni.
Ai, ukumuonaga. Sasa hivi ni Rude Shereki. Kachoma Rude Shede.
Nani? Rusha.
Rushine Dereki.
Unaenda kusema ni kijana kachoma.
Kachoma mwanangu na bleach zake kama zangu.
Unafikiri Simba wana jeuri ya kumweka benchi?
Watamweka benchi yule. Mimi nakwambia ukweli.
Simba wana hiyo jeuri.
Sema ninavyoangalia kwa undani ndani kama hawana nani. Sema yule nani alikuwa anacheza mbadala wake bonge moja la beki, watamweka benchi. Yule nani anaitwa nani umjui yule alikuwa anacheza kipindi Rushine Dereki alikuwa anaumwa.
Nani? Yule dogo yule.
Yule dogo Mtanzania halafu yule ushampata.
Ndio nishampata jina lake.
Alikuwa anacheza vizuri nafanya utaona kama ataanza mechi ya Mbeya City.
We.
Rushine Dereki akianza mimi nakuletea 100,000 inakupa ndani.
Sisi wa Kongo ma PDG, mama mapesa.
Unajimaliza mwenyewe.
Ndio, akianza wote si Mbeya City wanacheza, akianza kesho kutwa akicheza nani nani huyo Durshen, leo ameondoka nimeona.
Si kesho kutwa saa 8. Leo wameondoka.
Wakicheza Durshen Dereki ni first 11, utakuja kuniambia.
Wanamweka benchi.
Wanamweka bench.
Kapteni yule.
Mama mapesa, mama makongoli.
100,000.
Siongei sana my dear.
Pesa inaongea.
Yani nimechanganya Ukongo maPDG nikachanganya na Uwaya kidogo.
Haya, we unataka kutuua sisi.
Yeah! Tawaua. Billionaire speaking from Congo, from Dijon Ville.
Bukoma.
Eh? Nilichokosa tu ni kwenda kombe. Nilifika pale in show.
Ilikuwaje kwanza, ilikuwaje?
I was supposed to travel. But nilivyofika, si unajua figisu figisu za in and out in USA nini, wakanikatalia.
Visa na vitu vingine.
I tried, nilitry kuonga hela nyingi, but unfortunately now isivyo bahati, mimi sikutaka kukwaruzana nao, kulazimisha mambo yawe mengi.
Unataka shida.
Mimi bilionea na nikaamua niachane nayo, nina nchi yangu ya 65 TV pale, nikaamua niangalie zangu mpira hehe, na enjoy.
Nyumbani.
Azam Max Azam TV wameweka mechi zote, kwa hiyo I decided burudani niione Azam TV kwenye nchi 65 yangu.
Burudani. Kwenye nchi 65.
Sasa utaniambia nini? Wamenizuia ni
Uwanja umeuleta sebleni.
nimeuleta sebreni, kazi za waya, mshangazi wa ukera. Ai!
Bwana wewe unatumaliza.
Sijui nimalize na nani? Sema nani? Mi kuna muda nasema Depu wanamkosea sana. Depu sijui.
Depu kwa sababu anakaa nje.
Depu anakaa nje. Angekuwa nampa some minute. Sawa, msimpe asianze kwenye first 11. Hata mpe dakika 45 au 30 za kumuona. Maana ni mchezaji ambaye alikuja ana spirit. Ukiachana na kwamba ana kiwango kizuri, ana spirit ya upambanaji, ndio ninachokimpe.
Majeraha yamesababisha.
Yamesababisha, lakini for now being naona kama ana recover. Kwa hiyo ungekuwa nampa muda tu.
Yote haya ni kwa sababu ya Dube anakosa sana nafasi za wazi.
Hapana, Dube, let's not speak about him. Yaani ni kwenye msimu huu kumwacha ni 50-50. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yani anaweza kukupa mechi, yani unashindwa kumuelezea. Mechi tano anaweza kukupa consistency nzuri. Mechi tano zijazo akakupa consistency mbaya sana. Kwa hiyo uelewi unaweza ukamchambuaje Dube. Yaani uelewi kabisa.
Na juzi kwenye mechi ya Mashujaa bwana, la
Yeah, alikosa nafasi. Mechi tano performance nzuri.
nzuri
Mechi tano performance poor. Yaani uelewi how can you categorize the nanili Dube.
ndo
Yaani unaweza umchambue hata kama ni wewe ni mchambuzi unashindwa how to analyze.
chambua unachokiona.
Mimi ndo nachokiona mechi tano good performance, accurate passes, scoring. Mechi tano poor performance. Yaani nashindwa kumuelezea Dube.
Na hicho ndio kinakufanya umkumbuke Depu.
Yeah, Depu kwenye nafasi akuachi. Lazima atascore, lazima utaona amekosa, lakini it was really huyu kakosa kweli. Na kingine nani yule Edmund John. Edmund John mimi namkubali mpaka nife. Tukija kumpa nafasi yule anaweza akamzidi hata nanili Clement Mzize.
Benchi anasugua lakini.
Anasugua, lakini umeona akiingia tu lazima kuna vitu ameingia kwenye mechi ile ya juzi, ile substitution ya Allan Okello, mimi kama mshangazi wake, akaingia yeye nani Edmund John. Ni wachezaji ambao hata substitution zao zikifanyika lazima nizinote, nizicalculate kwa sababu ni wachezaji ambao nawakubali sana. Akaingia Edmund John alionyesha vitu, aliperform, kuna kitu aliki-increase. Mimi namkubali Edmund John, ni bonge la mchezaji, tumpe tu jicho la tatu, mtakuja kuniambia.
Tumalizie na Pacome. Kiwango chake kinaonekana ni kama vile kimeshuka sana. Hususani katika mchezo pia uliopita ni kama kuna wakati alikuwa anaonekana na wakaba wenzie tu.
Ya kiwango cha Pacome, to be honest, kimeshuka. Uongo zambi, uongo ukataliwe. Kiwango cha Pacome it's not good, sio kiwango ambacho Pacome alikuja nayo, sio spirit ambayo alikuja nayo tangu mwanzo, but ni ups and down, mimi nasemaga zinamkuta mchezaji yoyote mkubwa. Kwa hiyo labda tumpe muda, msimu huu unavyoenda kuanza unaishia, anaweza akatupa kitu, anaweza akarecover, akajitathmini alipokosea, akaja akafanya improvement mazoezini, tukamwona msimu ujao anakiwasha tena. But speaking of Pacome, kiwango chake Kime drop kidogo.
Na sasa hivi unazungumza kwamba pengine dirisha hili kubwa lilokuja uweza timu yako ikaacha wachezaji wengi sana. Wewe unakubaliana hii ya kuacha wachezaji wengi kwa sababu ya performance zao pia safari hii mambo hayajawa mazuri?
Yeah, wachezaji wengi wataachwa. And speaking of kuachwa, yani mimi ni Mkongomani lakini Boka mimi yani yule nilikuwa namuona kabisa, yani the first living Boka. Ni sio tu mnafiki. Boka ni mchezaji tu mzuri, lakini atakupa yani ni akili za Boka, akili na mimi naisemaga mbele ya goli, Mungu wangu we.
Kila kitu mbele ya goli. Kama Kisinda
Wote performance ya Kisinda kabisa. Kisinda anakimbia anakimbia anakimbia.
anakutimua, anakutimua.
Aya, finishing bro, utabro pale. Anapiga sijui counter attack vertical corner sijui sielewi.
Kwa hiyo Boka namba 1.
Tuache. Boka, labda unajua Mungu anaweza akampambania akabaki. Lakini hapana, no.
Mwingine
Mwingine mimi naona tu huyo, mimi niliona kwa macho yangu zaidi.
huyo Mkongomani mwenzio bwana, umeshindwa kumtetea.
Kongomani. Nimeshindwa kukutetea mimi Boka kama Mkongomani mwenzako na kajezi nimeshindwa kukutetea my dear. I have missed the Esperance to and to incident you.
Umesemaje hapo?
Nimeshindwa kukutetea Boka kwa Kifaransa.
Mungu Baba. Bwana, unaamua kunipatia darasa mdogo mdogo hapo.
Ndio. Anyways, tuendelee kuwatch Mpenja TV. Mpenja TV hope tunakuletea uchambuzi wa mechi zote za FIFA zinazoendelea because tunaziangalia tukiwa Azam TV.
Ndio.
Azam TV, they made the day, wametufanya tu enjoy sisi kama Watanzania. Kwa kweli shout out to Azam TV. Azam TV, hamna baya, dhambi zenu nipewe mimi, wewe tajiri dhambi zako nipewe mimi. Wewe umetufanya tujulikane ulimwenguni kisoka kinini. Kwa hiyo football imetunite and still after you watch the match lazima tuje kuzianalyze kwenye Mpenja TV.
Uchambuzi sasa.
Haya, tunakuja Mpenja TV tuna analyze kama hivi. Kwa hiyo shout out to Mpenja TV, shout out to Azam TV. Kwa kweli mmeweza. Mimi kama Mkongo mmeniona sasa Azam TV nimevaa Mkongo na support Kongoli. Ngoja nikuache. Na ni Mayanga. Seleme pale Mayaga.
Hey, bwana Embireti msanii wetu huyu kwa kiwango cha 10 unampa asilimia ngapi bwana? Bwana, hii ni Mpenja TV, nilikuwa na Lina Yanga, tumpiga story mbalimbali kuhusiana na timu yake. Endelea kufuatilia. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Kenny.